Sana Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA kutokana na juhudi kubwa na kazi kubwa mnayoendelea kufanya chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Jenerali mstaafu Mzee Waitara na kamishna wa uhifadhi Dr. Kijazi na timu nzima ya management kwa juhudi ambazo mnafanya ambazo zimepelekea kuifanya Hifadhi ya Taifa ya Serengeti kuibuka mshindi wa tuzo ya hifadhi bora barani Afrika mwaka 2019. Ni dhahiri kuwa ushindi huo umetokana na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na viongozi wengine wote mbalimbali, kama ambavyo tumeshuhudia hapa mkuu wetu wa mkoa wa Mara akijinasibu kwa kutoa ulinzi na ushirikiano mkubwa katika uhifadhi wa Serengeti. Kwa kweli sote tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa mwongozo ambao umetuwezesha kupata mafanikio haya. Ndugu mwenyekiti wa bodi na ndugu wageni waalikwa, ushindi wa Serengeti uwe chachu ya kuhakikisha tunaendelea kusimamia ulinzi wa hifadhi zetu zote, lakini pia tuendelee kukemea vitendo vya ujangili na tuendelee kutoa huduma bora za utalii zenye viwango vya kimataifa. Vilevile tuendeleze juhudi za kutangaza vivutio vyetu ili vifahamike zaidi duniani na hatimaye tuweze kuvutia watalii wengi zaidi ya hawa tunaopokea leo hii. Ndugu mwenyekiti wa bodi, ndugu washiriki, mmepokea tuzo hii ya hifadhi bora barani Afrika, Hifadhi ya Taifa Serengeti. Kimsingi tuzo hii ni ya wananchi wote wa nchi yetu, kwa sababu Serengeti ni urithi wa Watanzania wote, na tuzo hii imepokelewa kwa furaha kubwa na Watanzania wengi. Mara tu ndugu Shelutete alipoweka kwenye vyombo vya habari tangazo kwamba tumepata ushindi huu na tukapata ka clip kidogo, kwa kweli nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania wamefurahi sana juu ya ushindi huu. Lakini wakati tukisherehekea ushindi huu, sisi kama taifa hatuna budi kutambua mchango mkubwa unaotolewa na wahifadhi, lakini pia mchango mkubwa zaidi unaotolewa na walinzi wetu Rangers, wardens ambao wanaishi porini huko, wengine wanajeruhiwa na wanyama katika nyakati mbalimbali, na wengine wengi wamepoteza maisha yao katika kuhakikisha tunalinda hifadhi zetu ikiwemo Hifadhi ya Taifa Serengeti. Ninaomba kwa heshima kubwa, wakati tukisherehekea ushindi huu, tusimame dakika moja tuwakumbuke Rangers wote ambao walipoteza maisha kwa kujeruhiwa na wanyama ama kwa kuuawa na majangili, na leo hii hatuko nao, lakini sisi tunasherehekea kazi ambayo wao walishiriki kutia chachu yake. Mungu aziweke roho zao mahala pema peponi. Asanteni. Ndugu mwenyekiti wa bodi na ndugu wadau mbalimbali ambao mmealikwa hapa, baada ya mimi kupokea tuzo hii, ninapenda kuwajulisha tu kwamba hatua itakayofuata ni kwenda kumkabidhi mhusika mkuu mwenye mali Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya Watanzania wenzetu wote, kwa sababu pia tunatambua ni kutokana na uongozi wake mahiri ndipo tumeweza kupata mafanikio haya. Aidha, ninapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru waandaaji wa tuzo hii, yani World Travel Awards, na wapiga kura wote wakiwemo watalii, Na wataalamu wabobezi kwenye nyanja ya utalii na safari. Nitumie pia fursa hii kushauri wadau mbalimbali wa utalii nchini, hususan watoa huduma za malazi, wakazi, wakala wa huduma za utalii, wakala wa usafiri wa anga, kumbi za mikutano na maeneo mbalimbali ya utalii wa fukwe kuendelea kuboresha huduma tunazotoa kwa wageni wetu ili kujenga fursa ya kuweza kushinda tuzo za WTA na hatimaye siku moja Tanzania iweze kushinda katika kituo bora cha utalii barani Afrika na duniani kote. Na mimi kama msimamizi mkuu wa sekta ya maliasili na utalii nchini napenda yafuatayo tuweze kuyafanya. La kwanza ambalo ningependa lifanyike, maana sisi wa Tanzania hata tukipata mafanikio huwa hatujikubali, huwa hatusherehekei mafanikio, na hii imekuwa ni weakness kubwa sana. Na leo hii kuna watu wanafaidika kwa uwepo wa mlima Kilimanjaro Tanzania, uwepo wa Serengeti Tanzania, wanapata wageni, wanakuza uchumi wao, lakini ni mali ya Tanzania. Hakuna anayejua kwamba hizi kwa hakika ni mali zilizopo Tanzania. Sasa napenda tufikirie tofauti kidogo. Tumepokea tuzo kadhaa za mlima Kilimanjaro, maanake tushachukua zaidi ya mara 5. Sasa mara ya mwisho nilipokea mimi pia, hatukufanya sherehe kama hivi, which I think it was a very serious omission. Mafanikio yanapaswa kuwa celebrated. Na nikupongeze Katibu Mkuu kwa kuja na ushauri huu kwamba lazima tupokee tuzo hii rasmi, lakini pia na ni lazima tumfikishie Mheshimiwa Rais kwamba haya ni mafanikio tumeyapata. Nakupongeza kwa ubunifu huo, lakini pia ninakubaliana na pendekezo la mkuu wetu wa mkoa, ni lazima pia tukasherekea hata kule Mara ili wananchi pia waone mafanikio tuliyopata, lakini pia wapate funzo kwamba kumbe tukihifadhi tunapata sifa, tunapata heshima duniani na tunakuza uchumi. Waone umuhimu wa kuhifadhi na waweze kushiriki kikamilifu katika kulinda maliasili zao. Sasa ninachopenda kifanyike, Katibu Mkuu, uunde ka kikundi ka wataalam kidogo wa branding, watengeneze kitu kama bango hivi, kama mchoro, kama modo hivi, ambayo itasimulate maisha ya pale Serengeti. Kwa hivyo wakienda kutangaza vivutio huko kwenye hizo travel shows huko duniani, wanaweka ile kitu pale, alafu wanakuwa wamebrand tuzo bora barani Afrika, ina kubwa kabisa inaonekana. Kwa hivyo kila mtu atakayezunguka kwenye hayo maonesho siku hiyo atajua bwana, kama kuna hifadhi bora na nzuri duniani ambayo kwa mwaka huu imeshinda tuzo bora Afrika ni Serengeti na ipo Tanzania. It will just send a message very indirect kwamba Serengeti ipo Tanzania kwa uhakika, lakini pia itafanya wengine wote wanyongee kwa sababu wataona kwamba Tanzania ndio ameshinda na Tanzania anapiga kelele sana kuhusu kushinda tuzo hizi mwaka huu. Kwa hivyo hatutokuwa na watu wetu watakaokuwa wanaonyesha pale makampuni hawatokuwa na maelezo mengi sana ya kutoa kuelezea kwamba Tanzania ndio kuna hifadhi nzuri zaidi kuliko nchi zote za Afrika, kwa sababu tayari tumeshapata endorsement. Kwa hivyo hiyo ni njia mojawapo ya kuitangaza endorsement tuliyopata. Lakini wataalamu wakikaa hawa marketing kina Mzee Ibrahim Musa na wenzao wanaweza wakaona namna gani nyingine ya kupiga kelele zaidi ili hii endorsement i make sense. Na ni kupiga kelele kwa kuonesha, sio kwa kusema, kwa kuonesha kwamba tunaweka alama fulani kama ni bango fulani kubwa kabisa pale ambalo litaonesha, mtu akipita tu aone kwamba hii ni nini, yani ashtuke kwamba hiki ni kitu gani. Alafu anasema hii ni hifadhi ya Serengeti, hii ni migration huwa inatokea pale Serengeti na ipo Tanzania. Kwa hivyo automatically tumeshawashinda waoneshaji wengine wote watakaokuwa wamejitokeza kwenye hayo maonesho. Na hata ikibidi kutengeneza hata hii award kubwa kabisa, sio hii sasa, kubwa kabisa ambayo inaonekana, tukaiweka kwenye geti la kuingia kwenye banda la Tanzania, inaweza ikawa ni alama mojawapo ya kuonesha tu kwamba sisi ndo tumeshinda mwaka huu.
Na tukiweka pale mtu atasema, ah, sasa mimi na haja gani ya kwenda kutembea huko kwingine wakati the best is just here. Kwa hivyo automatically watu watakuja kwetu, hawatakuwa na sababu ya kwenda kwa wengine. Kwa hivyo nilipenda hicho kitu kifanyike, lakini sambamba na hilo itengenezwe kama modo nyingine ya mlima Kilimanjaro. Tunavyoenda kujitangaza huko, basi tunauweka pale mlima Kilimanjaro kwenye banda la Tanzania, nje ya banda la Tanzania, alama tu, alafu tunaweka yale maneno kwamba sisi tumeshinda tuzo ya kuwa mlima bora zaidi Afrika, mahala pa kutembelea Afrika kwa miaka zaidi ya 5. Tunaweka maelezo pale makubwa kabisa. Kwa hivyo mtu akija anaona mlima Kilimanjaro na theluji yake pale, alafu anaona kwamba kumbe upo Tanzania. Kwa hivyo hatuna haja ya kujieleza sana kwamba Kilimanjaro ni mlima wetu na hawa jamaa wanaodai ni wa kwao sio wa kwao. Hatuna haja ya kujieleza. Sisi tunautengeneza tu mlima, tunauweka pale kwenye banda letu. Alafu tunasema umeshinda mara 5, alafu tunaweka neno Tanzania pale. Automatically mtu akija akipita kwenye hayo maonesho ataona tu kwamba kumbe Kilimanjaro ni mlima ambao upo Tanzania, na hatutokuwa na haja ya kujieleza. Kwa hivyo nilikuwa napenda wataalamu wetu wa marketing wabuni kitu ambacho hivyo vitu viwili, mlima ama pengine na tuzo yenyewe, na kuziweka katika mabanda yetu kila kwenye maonyesho tutakayoenda kushiriki. Wakitoka kwenye maonyesho wanaweza wakaamua kuyaweka sehemu ya Dar es Salaam ama ya KIA, ili pia hata wanaokuja kutembea kwa shughuli mbalimbali pia waone kwamba sisi ndo washindi. Kwa hivyo there has to be a way tuna promote hivi vivutio vyetu bila kuzungumza. Jambo lingine, tuendelee kuboresha huduma kwa wageni wanaokuja nchini, lakini pia tuendelee kuimarisha jitihada zetu za uhifadhi wa maliasili ikiwemo ulinzi na mafanikio haya tuliyoyapata kupigana vita dhidi ya ujangili, tuendelee kuyalinda, tusirudi nyuma, tusiruhusu yakarudi nyuma. Lakini pia wasimamizi wetu wote mliopo katika taasisi za uhifadhi, muendelee kuimarisha usimamizi kwa kufuata sheria za nchi yetu. Na baada ya kuyasema haya, naomba kwa mara nyingine tena kuwashukuruni nyote mlioandaa hafla hii na kutamka rasmi kuwa nimepokea tuzo hii kama wizara na nitakwenda kuikabidhi rasmi kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika siku itakayopangwa rasmi.